Jaza maharage ndani, watu wajambe kwelikweli humo. Sawa sawa. Acha mambo ya nyama, masamaki, weka maharage ya kutosha ndani humo. Ambia wife, tuna malengo, tunataka tununue kiwanja mwaka huu, punguza chakula. Kwa hiyo watu wazime taa, weka luku kubwa. Ukiweka luku kubwa, umeme unakaa kwa muda mrefu. Weka luku kubwa, chakula kiwepo ndani. Kwa chakula kikiwepo ndani, manake huo mwezi hela yote utakayoipata, manake una uwezo kufanyaje wa kuikusanya ukafanyia jambo. Punguza misaada isiyo na ulazima, kwa sababu wewe sio Mungu. Yesu alisema masikini wapo tu. Ukifika Mwenge wamkuta mtu anajiliza, eh. Ukifika hivi ugomvi sio wako, eh. Punguza hivyo vitu, punguza kutoa hela. Bado una safari ndefu katika maisha. Vitu vingi vinakuhitaji wewe uvifanye, vyote vinataka nini? Vinataka hela. Amina. Usifanye kitu ambacho kiko nje ya focus. Kwa mfano, unataka kuanzisha biashara ya ng'ombe. Ng'ombe Mtwara wanauzwa 200,000, mnadani waliokonda mpaka 300,000. Ukichukua eneo ukawachukua wale ng'ombe 300,000 wale ukawanenepesha kwa mashudu na madawa, utamuuza huyo ng'ombe milioni, utapata faida shilingi ngapi hapo? Haiwezi kuwa 700,000 kwa sababu kuna chakula, kuna usafiri. Fanya 400,000. 400,000 mara 100 ni ngapi? Piga hesabu, si una simu hapo, milioni 40, eh? Sasa ukifocus, sasa upo kwenye hiyo tenda, upo kwenye hiyo biashara, mtu anakuletea Land Cruiser, anakuambia, "Bwana, Land Cruiser hii inauzwa milioni 15." Si ndio gari ya ndoto yako? Unaicheki hivi sasa, ah, Mungu asante, la kuuzia sura ila kwa komesha hii. Unamkomesha nani wewe? Una hela? Unachukua Land Cruiser milioni 15, baba, Land Cruiser milioni 15.